All of you, you are here for Jesus.
Wote mko hapa kwa ajili ya Yesu.
Yes, I glorify Jesus, the owner of the church.
Ndiyo, ninamtukuza Yesu, mmiliki wa hili kanisa.
I'm just his servant.
Mimi ni mtumishi wake tu.
Yes, I give praise, Holy Spirit,
Namsifu pia Roho Mtakatifu kwa sababu ndio kiongozi wa hili kanisa.
because he's the leader of this church. I am just a messenger.
Mimi ni mjumbe tu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So I will deliver what God gives me to deliver.
Kwa hiyo nitatoa ujumbe ambao Mungu ametaka ufike kwetu.
Let us acknowledge that we are the church of Jesus Christ
Kwa hiyo tutambue kwa hiyo kwamba sisi ni kanisa la Yesu Kristo kwa sababu ya kitu kimoja,
because of one thing, the price on the cross.
ile gharama ya msalabani.
The price on the cross
Ile gharama ya pale msalabani imenifanya mimi na wewe tumjue Yesu.
makes me and you to know Jesus. So Jesus in our heart
Kwa hiyo Yesu mioyoni mwetu
and us in him.
na sisi ndani yake, kama alivyosema, ndani yake tunaishi, tunaenenda
As he said, in him we live, move, and have our own being, not out of Christ.
na kuwa na uhai wetu, na sio nje ya Kristo.
So I want you to know one thing,
Kwa hiyo nahitaji ujue kitu kimoja,
and it's very important for you.
na ni muhimu sana kwako.
You know, it was wonderful when I was hearing song. Yeah.
Ilikuwa nashangaa nilipokuwa nasikia wimbo
You know, we go through all those things, good and bad, good and bad.
kwamba nitapitia yote hayo, mema na mabaya,
But I cannot be removed.
lakini sintaondolewa.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Because it's not by force or someone convincing,
Sio kwa kulazimishwa au kwa ajili ya ushauri wa mtu fulani, lakini mioyo yetu
but our heart. We have decided to accept Jesus.
tumeamua kumpokea Yesu.
No matter circumstance, challenge, trouble, but in Christ, we remain there.
Haijalishi hali zozote, changamoto, matatizo, lakini kwa Kristo tutabakia hapo.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
And rejoice every day as long we are alive.
Na kufurahia kila siku kwa kuwa tunaishi.
So glory belongs to Jesus Christ, our Lord and Savior.
Kwa hiyo utukufu ni kwa Yesu Kristo.
One thing God needs
Kitu kimoja ambacho Mungu anakihitaji tunapokuwa kwenye nyumba yake, anatuhitaji sisi
when we are in his house, he wants us to open our heart so that his word can dwell in us.
tuifungue mioyo yetu ili kwamba neno lake likae ndani yetu.
I repeat again.
Ninarudia tena,
One thing God needs to us,
kitu kimoja ambacho Mungu anakihitaji kwetu,
because we are in his church,
kwa sababu tuko kwenye kanisa lake
or because we are in his house,
au kwa sababu tuko kwenye nyumba yake, anahitaji kitu kimoja,
he wants one thing, us to open our heart so that his word can dwell in us.
tuifungue mioyo yetu ili kwamba neno lake likae ndani yetu,
So that his word
ili kwamba neno lake
can dwell in our heart.
likae mioyoni mwetu.
Not a man that you are seeing.
Sio mtu huyu unayemwona, hapana, neno
No. The word of God to get a space in your heart.
la Mungu lipate nafasi moyoni mwako.
This word, if we get space in your heart,
Hili neno likipata nafasi moyoni mwako, ndio
yes, we can go through all.
tunaweza kupitia yote,
We can go through all.
tunaweza kupitia yote,
But nothing can remove us from the love of God
lakini hakuna kitakachotuondoa kwenye upendo wa Mungu au kwenye nyumba ya Mungu.
or from the house of God. Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Yes, I have a message for you.
Ndiyo, nina ujumbe kwa ajili yako,
And you know,
na unajua
when I say I have message for you,
ninaposema nina ujumbe kwa ajili yako, namaanisha
I mean it's God's message.
ni ujumbe wa Mungu.
Christian,
Mkristo,
we are the children of God
sisi ni watoto wa Mungu
through Jesus Christ.
kupitia Yesu Kristo.
By his grace, he counts us as the righteous.
Kwa neema yake anatuhesabu kama wenye haki.
He counts us as the righteous
Anatuhesabu kama wenye haki kwa sababu ya Yesu Kristo
because of Jesus Christ who dwells in us
ambaye ameingia ndani yetu
through acceptance.
kupitia kumpokea.
But nowadays, because of what we are going through,
Lakini siku hizi kwa sababu ya kile tunachopitia
or because of some mistake
au kwa sababu ya makosa au changamoto tofauti tofauti,
or different challenge, we start thinking, meditating that God is not with us.
tunaanza kufikiri kwamba na kutafakari kwamba Mungu hayupo pamoja nasi.
I want to assure you, God is with you.
Nataka nikuhakikishie, Mungu yuko pamoja nawe.
Yes, Most of the time, Christian, when we fast and pray,
Ndiyo, Wakati mwingi Wakristo tunapofunga na kuomba
we are expecting to see the result quickly.
tunatarajia kuona matokeo kwa haraka.
When we don't see the result,
Tunapokuwa hatujayaona matokeo,
we start doubting ourselves
tunaanza kuwa na mashaka kwa ajili yetu wenyewe
and remembering our wrong.
na kuanza kuyakumbuka makosa yetu.
Maybe
Labda
the sin that I committed 2 years ago
ile dhambi niliyoitenda miaka miwili iliyopita ndio imemzuia Mungu asijibu maombi yangu.
stopped God to answer my prayer. Maybe the wrong that I commit 1 year ago,
Labda makosa niliyoyafanya mwaka mmoja uliopita,
that makes God to stay away from me.
hayo ndio amemfanya Mungu awe mbali nami.
This kind of nonsense thinking
Hii aina ya mawazo yasiyo na maana
is going on in the heart of Christians
yanaendelea kwenye mioyo ya Wakristo
because of our expectation.
kwa sababu ya matarajio yetu.
So when we don't see what we expect,
Kwa hiyo tunapokuwa hatuoni tulichokitarajia, ni wazi kabisa tunaanza kuwa na wasiwasi
obvious, we start having worry and remembering our wrong.
na kuyakumbuka makosa yetu.
Why?
Kwa nini?
Because God is silent.
Kwa sababu Mungu amekuwa kimya.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja,
Whether God answer you
iwe Mungu amekujibu au hajakujibu, bado
or not answer you, still, He is your God.
yeye ni Mungu wako.
So nothing can change him to be your God.
Kwa hiyo hakuna kinachoweza kumbadilisha asiwe Mungu wako.
Never.
Kamwe.
Nothing can change.
Hakuna cha kumbadilisha.
Another thing,
Na kitu kingine,
we fail to understand the silence of God.
tunashindwa kuelewa ukimya wa Mungu.
The silence of God
Ukimya wa Mungu
cannot change
hauwezi kubadilisha
his love to us.
upendo wake kwetu.
I repeat again.
Ninarudia tena, ukimya wa Mungu hauwezi kubadilisha upendo wake kwetu.
The silence of God cannot change his love to us. So when you pray and you don't see things happening,
Kwa hiyo unapoomba na huoni mambo yakitokea,
so you start to question that God is silent.
unaanza kujiuliza kwamba Mungu yuko kimya, lakini ukimya wake hauwezi kuondoa upendo wake kwetu.
But his silence cannot remove his love to us. Whether he speak or is silent, still God will love us more than anyone.
Iwe amezungumza au amekuwa kimya, bado Mungu anatupenda kuliko mtu yeyote.
Whether he's answering our prayer
Iwe amejibu maombi yetu au amekuwa kimya, fahamu kitu kimoja,
or is silent, know one thing. The silence of God cannot change his love to us.
ukimya wa Mungu hauwezi kuubadilisha upendo wake kwetu.
Him to be silent does not mean that he's not hearing our prayer.
Yeye kuwa kimya haimaanishi kwamba asikii maombi yetu.
No, he's hearing your prayer
Hapana, anasikia maombi yako
because you are the spirit.
kwa sababu wewe ni roho na Mungu anaishi rohoni
And the God is living in the spirit. And is the owner of your spirit.
na yeye ndio mmiliki wa roho yako.
By the way, because you accept Jesus, because you accept Jesus, you become a true son of God.
Hata hivyo pia, kwa sababu umempokea Yesu, kwa sababu umempokea Yesu, umekuwa mwana halisi wa Mungu.
Sometimes God, he may be silent for the reason.
Wakati mwingine Mungu anaweza kuwa kimya kwa sababu
You may pray to ask God, say, I want this.
unaweza ukaomba, ukamwomba Mungu kwamba nahitaji hichi, na wakati Mungu kwa wakati huo
And yet God, in that time, is dealing to prune your character.
anashughulika kuzitengeneza tabia zako,
But lack of understanding can make us a Christian to think that when God is silent,
lakini kwa kukosa uelewa kunaweza kutufanya sisi wa Kristo kufikiri kwamba Mungu anapokuwa kimya
that it just because we do wrong.
ni kwa sababu labda tumekosea.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
All of us, we know we are coming from different culture,
Sisi wote tunajua tunatokea kwenye tamaduni tofauti tofauti,
different religions,
dini tofauti tofauti,
different there.
Huko.
Worshiping idol, lot of things.
Tumeabudu miungu na vitu vingine vingi na tabia nyingi tu kabla ya kumpokea Yesu
There's a lot of character before accepting Jesus was going on in our body, in our mind.
zilikuwa zinaendelea kwenye miili yetu, kwenye fahamu zetu.
So after accepting Jesus, just know one thing.
Lakini baada ya kumpokea Yesu, fahamu kitu kimoja,
Still God, he has a serious work to prune us.
bado Mungu ana kazi ya kumaanisha sana kututengeneza.
So we may be busy to ask God to give you the right man,
Tunaweza kuendelea kumwomba Mungu atupe labda wanaume sahihi, lakini Mungu anakikuangalia,
but God, when he looked at you, see, saying, if I bring his husband this time,
nikimpatia mume wake wakati huu, hawawezi kuishi pamoja
they cannot live together because of his character.
kwa sababu ya tabia yake, kwa sababu ya tabia yake.
Because of her character. So let me prune my daughter first
Kwanza acha nimtengeneze tabia ya huyu binti yangu kwanza kabla hajakutana na mume wake.
before meeting with his husband. So at that time, you may complain
Kwa hiyo kwa wakati huo unaweza kulalamika
better you can without knowing
kadiri uwezavyo pasipo kujua
that the silence of God
kwamba ukimya wa Mungu ni kwa sababu, ni kwa nia njema.
is for the reason, is for the good. So we must understand the silence of God.
Kwa hiyo lazima tuelewe ukimya wa Mungu.
Even if he cannot speak,
Hata asipozungumza
still God loves us so much.
bado Mungu anatupenda sana.
He loves us so much.
Anatupenda sana.
Just God to send his only begotten Son,
Yaani Mungu kumtuma tu mwanae wa pekee Yesu Kristo atuokoe Inatosha.
Jesus Christ, to save us. It is enough. Whether I give anything or I don't give us.
Iwe anatupatia chochote au hatatupatia chochote, lakini Yesu Kristo kwenye maisha yetu
But Jesus Christ in our life is the best more than anything.
ni bora kuliko kitu chochote.
Yes, we must understand the gift that God he give us, we cannot compare with any gift.
Ndio. Zawadi ambayo Mungu ametupatia hatuwezi kuilinganisha na zawadi yoyote.
The gift that God give us, we cannot compare with any gift.
Hiyo zawadi ambayo Mungu ametupa hatuwezi kuilinganisha na zawadi yoyote.
So other things, it is true we are living in flesh.
Kwa hiyo vitu vingine, ni kweli tunaishi mwilini, vitu vingine ni vitu vya kawaida tu, lakini tayari
Other things, it's just a normal thing. But already, God is showing himself how much he loves us through Jesus Christ.
Mungu tayari ameshatuonyesha kiasi gani anatupenda kwa Yesu Kristo, kupitia Yesu Kristo.
Through Jesus Christ. The Bible is telling us
Biblia inatuambia
when God, he sent the sons of Abraham,
Mungu alipowatuma watoto wa Ibrahimu kwenda Misri,
he put them and they become a slave here.
aliwaweka kule na wakawa watumwa.
They become a slave here.
Wakawa watumwa.
It was painful.
Ilikuwa inauma sana.
It was painful.
Ilikuwa inauma sana.
They suffered there.
Waliteseka sana.
Remember,
Kumbuka,
Abraham was a friend of God.
Ibrahimu alikuwa ni rafiki wa Mungu.
But God, he took his children.
Lakini Mungu aliwachukua watoto wake,
He put them there.
akawapeleka kule, wakawa watumwa
They become a slave. 400 years.
kwa miaka 400.
They were there.
Walikuwa kule wanateseka,
Suffering. Praying every day.
wanaomba kila siku, bado Mungu alikuwa kimya.
Still God was silent. They were praying every day.
Walikuwa wanaomba kila siku, wanalia kila siku,
Crying every day. God, he was silent.
Mungu alikuwa kimya.
They were complaining like us of earth Christian.
Walikuwa wanalalamika kama Wakristo wengine.
Where are you, God?
Uko wapi Mungu?
God of our father, Abraham, Isaac, and Jacob.
Mungu wa baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Why we are suffering us?
Kwa nini tunateseka?
And you promise our father
Na uliwaahidi baba zetu
that we live a beautiful life.
kwamba tutaishi maisha mazuri, utatupa taifa,
You will give us the nation. Praise God. We drink and eat there.
tutakula na kunywa kule.
Still, God was silent.
Bado Mungu alikuwa kimya.
They did not give up to cry, even though they did not understand the silence of God.
Hawakukata tamaa kulia, ingawa hawakuuelewa ukimya wa Mungu.
But God to be silent
Lakini Mungu kuwa kimya
does not mean that God was not looking them.
haimaanishi kwamba Mungu hakuwa anawatazama.
No, still God was watching them.
Hapana. Bado Mungu alikuwa anawatazama.
He was watching them.
Alikuwa anawatazama
Because they were children of the chosen one.
kwa sababu walikuwa ni watoto wa mteule.
Who? Ibrahim.
Nani? Ibrahimu.
The same thing to us as a Christian.
Ndivyo ilivyo pia kwetu kama Wakristo.
Remember, we are children of God through Jesus Christ.
Kumbuka, sisi ni wana wa Mungu kupitia Yesu Kristo.
So there is no way God can leave us.
Kwa hiyo hakuna namna Mungu anaweza kutuacha.
There is no way he can stay away from us. He is a lion of Judah in our trouble.
Hawezi kukaa mbali nasi. Yeye ni simba wa kabila la Yuda.
He is a lion of Judah in our pain. He is available to take care of us, even though we don't see him in physical eyes.
Ni simba wa kabila la Yuda kwenye maumivu yetu. Ingawa hatumuoni katika macho ya mwili, lakini macho ya kiroho anatuangalia, yuko pamoja nasi kila siku.
But spiritually, he is with us every day. He's more close.
Yuko karibu zaidi.
Even though we are crying, he's hearing our cry.
Hata tunapolia anasikia kilio chetu.
That's why the people of Israel, when they were in Egypt there, the Bible is telling us they were praying, praying, praying.
Ndio maana wana wa Israeli walipokuwa Misri kule, Biblia inatuambia walikuwa wanaomba, wanaomba, wanaomba vizuri walivyoweza, lakini Mungu alikuwa kimya.
Better they can. God was a silent. But the silence of God did not change his love to them.
Lakini ukimya wa Mungu haukubadilisha upendo wake kwao.
Ukimya wa Mungu haukugeuza upendo wake kwao. Kwa sababu Mungu alikuwa tayari anawaangalia kama wana wa mteule ambaye ni Ibrahim, baba yetu katika imani. Na Mungu hawezi kuacha uzao wa mwenye haki. Never. Never. And me and you,
Na mimi na wewe
we are righteous by grace.
ni wenye haki kwa neema.
When God is looking at us,
Mungu anapotutazama
he's seeing Jesus in us.
anamwona Yesu ndani yetu.
Like the way God was looking at just the people of Israel in Egypt.
Kama Mungu alivyokuwa anawatazama wana wa Israeli kule Misri,
He was seeing Ibrahim there.
alikuwa anamuona Ibrahim.
Ibrahim there.
Alikuwa anamuona Ibrahim.
The people of Israel, they cried.
Wana wa Israeli walilia,
See, God was silent.
bado Mungu alikuwa kimya.
Year to year,
Miaka kwa miaka, miezi kwa miezi, siku kwa siku,
month to month, day to day, God still was silent,
Mungu bado alikuwa kimya, akisubiri
waiting his best time.
wakati wake ulio bora zaidi.
So them, in their mind, so they conclude,
Kwa hiyo wao, kwenye ufahamu wao, waliweka hitimisho.
okay, now the God of our father, he dumped us.
Sawa, sasa Mungu wa baba yetu ametutupa.
They are praying normally.
Walikuwa naomba kawaida,
They reach level to cry
wakafika kiwango cha kulia
because they think God is not hearing us.
kwa sababu walidhani kwamba Mungu hatusikii.
They went in the rank of crying.
Wakaenda kwenye kiwango cha kulia, walilia kadiri walivyoweza pasipo kujua.
They cry better I can, without knowing. Even the first day that they start praying,
Tangu siku ile ya kwanza walipoanza kuomba, Mungu aliyasikia maombi yao.
God heard their prayer. So even you a Christian,
Kwa hiyo hata sisi wa Kristo,
understand the silence of God.
elewa ukimya wa Mungu.
God to be silent does not mean that he not love you.
Mungu kuwa kimya haimaanishi kwamba hakupendi
Oh no, or he's not hearing you.
au hakusikii.
God is hearing you.
Mungu anakusikia.
God is hearing you.
Mungu anakusikia.
Before going to kneel down to pray,
Kabla ya kupiga magoti na kuomba,
God first he knows
tayari kwanza Mungu ameshajua maombi yako kabla ya wewe kufungua kinywa chako.
your prayer before opening your mouth. Before you open your mouth,
Kabla wewe hujafungua kinywa chako,
just when you are thinking to go to pray,
yaani kufikiria tu kwenda kuomba, tayari Mungu amejua unachoenda kukiombea.
God, he knows what are you going to pray for. It's all about, I have prayed,
Ni swala la kusema kwamba nimeshaomba
and my Father, he has heard my prayer.
na baba yangu ameshasikia maombi yangu.
Done.
Inatosha.
So meaning,
Kwa hiyo maana yake
the people of Israel, the day one when they pray,
wana wa Israeli ile siku ya kwanza walipoomba, Mungu alisikia maombi yao.
God, he heard their prayer. But they keep continually, continually, continually.
Lakini wakaendelea, wakaendelea, wakaendelea.
At the end of the day, they reach level that I think God, he don't hear our prayer.
Na mwisho wa siku wakafikia kiwango walidhani kwamba Mungu hasikii maombi yetu.
We think God not hearing our prayer.
Tunadhani Mungu hasikii maombi yetu.
Yes, yes, not hearing our prayer.
Ndiyo, hasikii maombi yetu.
Let us now cry.
Sasa acha tulie.
They reach level to cry.
Wakafikia kiwango cha kulia.
They cry.
Wakalia, bado Mungu alisikia kilio chao.
See, God, he heard their cry. He's a God of time.
Ni Mungu wa majira.
And he's silent cannot change his love to us.
Na ukimya wake hauwezi kubadili upendo wake kwetu.
No matter how he's silent, but he's silent cannot change his love to us.
Haijalishi atakuwa kimya kiasi gani, lakini ukimya wake hauwezi kubadilisha upendo wake kwetu.
So if you think you are a Christian, you are here, you are asking something to God, remember one thing.
Kwa hiyo ukifikiri kwamba ni Mkristo uko hapa na ulikuwa unamwomba Mungu jambo fulani, kumbuka kitu kimoja, hata kama unadhani yuko kimya, Mungu hayupo kimya.
Even if you think he's silent, God is not a silent. God is not a human being.
Mungu sio mwanadamu.
Already the day you ask for, God has heard your prayer.
Tayari siku ulipoomba Mungu aliyasikia maombi yako,
And soon you are going to see your result.
na muda si mrefu unaenda kuona matokeo.
He is not a human being that he can lie.
Yeye sio mwanadamu aseme uongo, hawezi kudanganya.
He cannot lie. And the promise of God is all about truth.
Na ahadi ya Mungu ni kweli,
It's all about truth.
ni kweli,
Truth only.
ni kweli tu.
So we should not meditate
Kwa hiyo tusitafakari makosa yetu,
our wrong because we don't see the answer at our time.
kwa sababu hatuoni majibu kwa wakati wetu.
Even if he's silent,
Hata kama yuko kimya,
even if he be silent,
hata akiwa kimya,
but his silent cannot change his love to us.
lakini ukimya wake hautaubadili upendo wake kwetu.
Him to be silent, it doesn't mean that he's not hearing us.
Yeye kuwa kimya haimaanishi kwamba hatusikii,
But when the day came,
lakini siku ilipofika,
the Bible is telling us,
Biblia inatuambia
God, he visited Moses.
Mungu akamtembelea Musa.
Because of what?
Kwa sababu ya nini?
God, he was telling Moses,
Mungu alikuwa anamwambia Musa,
I have heard
nimesikia
the crying of my people.
kilio cha watu wangu.
So meaning, even though they were thinking is silent,
Kwa hiyo maana yake, ingawa walidhani yuko kimya,
but still the love of God was upon them.
lakini bado upendo wa Mungu ulikuwa juu yao.
So God was just telling Moses,
Kwa hiyo Mungu alikuwa anamwambia Musa, nimesikia kilio chao.
I've heard their crying. So meaning, when we pray, God is hearing our prayer.
Kwa hiyo maana yake,
When we cry, God is hearing our cry.
unapoomba Mungu anasikia maombi yetu, tunapolia anasikia kilio chetu.
The one thing we don't understand, we think God, when you don't see change in the same thing that you pray, so we think God not heard our prayer.
Sisi hatuelewi. Tunapoona hatuoni badiliko katika jambo tuliloliombea, tunafikiri kwamba Mungu hasikii maombi yetu.
You cannot command God to do something like the way you want.
Huwezi kumwamrisha Mungu atende jambo kama unavyotaka wewe.
As long as you pray, God knows the best way as
Kwa kuwa umeomba, Mungu anajua njia iliyo bora zaidi ya namna ya kutatua hilo jambo, njia iliyo bora zaidi.
to solve that thing. The best way. We are human beings.
Sisi ni wanadamu,
We may wish God must do this, must do this, but God, He knows the beautiful and the best way
tunaweza kutamani Mungu afanye hivi, afanye hivi, lakini Mungu anajua njia nzuri na iliyo bora zaidi ya kutatua kile ambacho umemwomba.
to solve what you are asking for. The silence of God cannot change His love upon us.
Ukimya wa Mungu hautaweza kuubadili upendo wake kwetu.
We need to understand,
Tunapaswa kuelewa,
when God is silent, does it mean that He don't love us?
Mungu anapokuwa kimya haimaanishi kwamba hatupendi.
No, He loves us.
Anatupenda.
God, He loves us more than you think.
Mungu anatupenda zaidi ya unavyofikiri.
Is everywhere.
Yuko kila mahali.
When you kneel down, He is with you.
Unapopiga magoti yuko na wewe.
When you are sleeping, He is with you.
Unapolala yuko na wewe.
When you are driving a car, He is with you.
Unapoendesha gari yuko na wewe.
He's everywhere.
Yuko kila mahali.
The place you are.
Mahali ulipo yuko, amekuzunguka.
He's in your cycle. He's everywhere.
Yuko kila mahali.
He's everywhere.
Yuko kila mahali.
Even if you can say, okay, I want, no, now I fasted, I prayed, nothing happened.
Hata ukisema sawa, sasa nimefunga na kuomba, hakuna kilichotokea,
Still cannot remove God.
bado hilo haliwezi kumuondoa Mungu.
Still cannot remove God.
Haliwezi kumuondoa Mungu.
Said, okay, I prayed, I fasted.
Nimefunga na kuomba, hakuna kilichotokea.
Nothing happened. Now I don't want to go to the church.
Kwa hiyo sitaki kwenda kanisani tena.
Still, that complaint cannot remove God
Bado hayo malalamiko yako hayataweza kumuondoa Mungu
in your cycle.
asikuzunguke.
That complaining cannot remove God.
Hayo malalamiko hayatamuondoa Mungu.
Where did you get the strength to wear your clothes
Umepata wapi hizo nguvu za kuvaa mavazi yako kama sio yeye?
if it's not him? Very simple.
Ni rahisi sana.
Just to do like this.
Yaani kufanya tu namna hii, Mungu yuko pamoja nao.
God is with you. There are some things very easy.
Kuna vitu ni rahisi sana
Just do like this.
kuweza kuchuchumaa tu namna hii.
It's telling God is with you.
Hiyo inakwambia Mungu yuko pamoja na wewe.
Sleeping and wake up.
Kulala na kuamka
It's telling you that God is with you.
kunakwambia Mungu yuko pamoja nawe.
Yes.
Ndio.
So you don't need to go far
Kwa hiyo huhitaji kwenda mbali
to other things to confirm if God is with you.
kwenye mambo mengine ili kuthibitishia Mungu yuko pamoja nawe.
God is with you.
Mungu yuko pamoja nawe.
And we are the result of his creation.
Na sisi ni matokeo ya uumbaji wake.
Just to take the handkerchief to do like this.
Kuchukua tu kitambaa chako na kujifuta namna hii,
God is with you.
Mungu yuko pamoja nawe.
Because a dead person cannot.
Kwa sababu mtu aliyekufa hawezi kufanya hivi.
It's only me and you.
Ni mimi na wewe tu.
But most of us, we don't see God because we have our own thinking or our own wish that can confirm that if God is with us.
Lakini wengi wetu hatumuoni Mungu kwa sababu sisi wenyewe tuna matamanio yetu na fikra zetu ambazo yatatuthibitishia kwamba Mungu yuko pamoja nasi.
The Bible is telling us at the end of the day, God, he remembered his children
Biblia inatuambia mwisho wa siku Mungu aliwakumbuka watoto wake kule Misri na akawakomboa.
in Egypt and he delivered them. Nothing they paid.
Hakuna walicholipa, yani maombi tu, maombi tu.
Just prayer. Just prayer. Like nowadays a Christian,
Kama siku hizi Wakristo
you are commanding God.
unamwamrisha Mungu,
I'm going to give you this offering.
na kuletea hii sadaka, nataka ufanye kitu fulani.
I want to do something. You people.
Ninyi watu,
You people.
ninyi watu,
The Bible is telling us God, when he went to deliver his people in Egypt, they did not pay even offering.
Biblia inatuambia Mungu alipoenda kuwakomboa watoto wake kule Misri, hawakulipa hata sadaka.
Meaning, Pharaoh, he did not allow even them to pay offering.
Maanake Farao kuwaruhusu hata watoe sadaka, walikuwa busy sana kufanya kazi, busy kufanya kazi, wakifanya kazi, wakifanya kazi, lakini bado Mungu aliyasikia maombi yao
They were busy working, busy working, busy working, busy working. But still God, he heard their prayer and he delivered them without any offering.
na akawaokoa bila sadaka yoyote.
So nowadays, this kind of gospel,
Kwa hiyo siku hizi aina hii ya injili,
give and do this, give. So,
toa iwe hivi, toa iwe hivi,
I don't know which kind of God.
hii hata sijui ni Mungu wa aina gani.
Praise God, hallelujah. That's why most of people nowadays, they give up because they are going in the church with their own need.
Ndio maana watu wengi siku hizi wamekata tamaa kwa sababu wanaenda kanisani na mahitaji yao wanaweka kwenye sadaka yao.
They put in their offering. I want, when I give this offering, I want God to do so and so and so.
Nataka nikitoa hii sadaka, nataka Mungu ufanye hivi na hivi na hivi.
God is not a witch doctor.
Mungu sio mchawi, Mungu sio mganga.
He's not a witch doctor. Never.
Hapana.
I don't know which kind of God nowadays.
Sijui huyo ni Mungu wa aina gani siku hizi.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I don't know which kind of God.
Sijui ni Mungu wa aina gani.
Even when God, he promised Abraham
Hata Mungu alipomwahidi Ibrahimu
that he will give him son
kwamba atampatia mtoto
and he will make him the father of the nation,
na atamfanya kuwa baba wa mataifa, Biblia inatuambia Mungu aliyatamka hayo maneno kabla ya Ibrahimu kutoa sadaka.
the Bible is telling us God is speak those words before Abraham paying the sacrifice. In the book of Genesis 12 there.
Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12.
Who is there?
Nani amefika hapo?
Very simple.
Ni rahisi sana. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki.
Before Abraham paying sacrifice,
Kabla ya Ibrahimu kutoa sadaka, kutoa sadaka, Mungu alimwahidi kwanza.
paying offering, God is speaking promise first. Nothing Abraham did there.
Hakuna alichofanya Ibrahimu pale.
Nothing.
Hakuna.
God, Ibrahim, he not went to God to say, God, I want you to make me a father of the nation.
Ibrahimu hakumwendea Mungu kumwambia Mungu, nataka unifanye kuwa baba wa mataifa na hii ndio sadaka yangu.
This is my offering. No, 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 no.
Hapana, hapana.
No, no. That is God whom I know. Chapter 12, this is the first time God is meeting with Ibrahim.
Sura ya 12. Hapo ndo mahali pa kwanza kabisa Mungu anakutana na Ibrahimu.
But we don't see Ibrahim
Lakini hatumuoni Ibrahimu
giving sacrifice
akitoa sadaka
and convince God to speak.
na kumshawishi Mungu azungumze.
But God, he speak his plan and his will upon his life.
Lakini Mungu alizungumza mpango wake na neno lake juu ya maisha yake.
After here Ibrahim to hear those good news,
Baada ya Ibrahimu kuzisikia hizo habari njema,
and Ibrahim went to give offering.
Ibrahimu ndipo akaenda kutoa sadaka.
Listen to me.
Nisikilize.
That offering, it was not convincing God to fulfill what he has said.
Ile sadaka ilikuwa sio kumshawishi Mungu atimize alichosema.
No, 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 no. God always, where if you pay sacrifice or not,
Mungu wakati wote, iwe umetoa sadaka au hujatoa sadaka,
God will fulfill what he has said,
Mungu hutimiza alichokisema, alichoahidi.
what he has promised. When we pay offering, is to respect God.
Tunapotoa sadaka ni kwa ajili ya kumheshimu Mungu, kumheshimu Mungu,
To respect God. Are we together? To do what? To respect God.
kumheshimu Mungu.
But we don't give offering.
Lakini hatutoi sadaka
That is a solution God to bless us.
kwamba ndio suluhisho la Mungu kutubariki.
Who paid the price to convince God
Ni nani alilipa gharama sadaka? Ni nani aliyelipa gharama kumshawishi Mungu
to give us Jesus?
atupatie Yesu?
Who?
Ni nani?
Where in the Bible?
Iko wapi kwenye Biblia?
Where in the Bible?
Wapi kwenye Biblia?
Where in the Bible?
Wapi kwenye Biblia?
No way.
Hakuna popote.
Where in the Bible?
Iko wapi hilo katika Biblia?
Where in the Bible?
Liko wapi kwenye Biblia?
That's why offering is love.
Ndio maana sadaka ni upendo.
It's love.
Ni upendo.
Heart.
Moyo.
Heart.
Moyo.
Offering is not about saying, do, he will do.
Sadaka sio kwamba fanya hivi na yeye atafanya hivi.
No, no, no.
Hapana.
We are the children of God.
Sisi ni watoto wa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
We are children of what? Of God.
Sisi ni watoto wa Mungu.
I repeat again.
Narudia tena.
The silence of God cannot change his love to us.
Ukimya wa Mungu hauwezi kubadilisha upendo wake kwetu.
So now, Christian,
Kwa hiyo siku hizi Wakristo,
most of people, they give up because they find themselves,
watu wengi wamekata tamaa kwa sababu wamejikuta wenyewe
they have give sacrifice, offering, a lot of offering, tithes to God by convincing because of the wrong teaching.
wametoa sadaka, sadaka nyingi, zaka kwa Mungu kwa kushawishiwa, kwa sababu ya mafundisho yasiyo sahihi.
So they don't pray.
Kwa hiyo hawaombi, hawaombi.
They don't pray. Now, Christian, they are going to the altar with no prayer.
Siku hizi Wakristo wanaenda madhabahuni pasipo maombi.
Their prayer is in their offering.
Maombi yao yako kwenye sadaka zao.
God, I'm going to give you this offering, but I want you to kill my enemy.
Mungu, naenda kupatia sadaka hii, lakini nakutaka uwaue adui zangu, nakutaka wewe
I want you, that house must, you, that person that you want to sell the house to me,
ile nyumba, yule mtu ambaye anataka kuniuzia nyumba yake
you should not say to anyone except me.
asimuuzie mtu yeyote isipokuwa mimi tu.
It's a witchcraft prayer.
Huo ni maombi ya kichawi.
The witchcraft prayer.
Ni maombi ya kichawi.
All the things is because we think God is silent.
Yote hayo ni kwa sababu tunadhani kwamba Mungu yuko kimya.
God is not silent.
Mungu hayuko kimya.
He's not silent.
Hayupo kimya.
And he's silent doesn't mean that he don't love us.
Na ukimya wake haimaanishi kwamba hatupendi.
Don't come in this church and say, God, nataka unitendee moja, nataka unitendee.
Usije hapa kanisani na kusema kwamba Mungu,
No, no, it's not this God. He cannot answer you, Jehovah way. He cannot.
sio Mungu huyu, hataweza kujibu.
He cannot answer.
Hata kujibu.
I repeat again.
Ninarudia tena.
Not this God.
Sio Mungu huyu.
Is other God there.
Labda miungu mingine huko.
Nataka Mungu unifanyie. God is not a demon.
Mungu sio pepo.
Not a demon.
Sio pepo.
Because demons, they are drinking blood.
Kwa sababu mapepo yanachukua damu.
They do what you instruct them to do.
Wanafanya wanachoelekezwa kukifanya.
Not God.
Sio Mungu.
I repeat again.
Ninarudia tena.
You may have a lot of scripture,
Unaweza kuwa na maandiko mengi,
but the truth cannot change.
lakini kweli haiwezi kubadilika.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
You cannot make God to be like a demon.
Hawezi kumfanya Mungu awe kama pepo.
God is not a demon.
Mungu si pepo.
God is not a Satan.
Mungu sio shetani.
God is not the God that you are worshiping their idol.
Mungu sio ile miungu na masanamu uliokuwa unaabudu huko.
God is something else.
Mungu ni kitu kingine kabisa.
Whether you give offering or not, he will show himself that you are my son.
Iwe umetoa sadaka au hujatoa sadaka, atakudhihirishia kwamba wewe ni mtoto wake.
Sometimes you're wondering,
Wakati mwingine unashangaa
how much money you give your biological father to take you to school.
ni fedha kiasi gani ulimpa baba yako aliyekuzaa akupeleke shule.
Very simple.
Ni rahisi sana.
How much money?
Ni fedha kiasi gani?
How much money you give your father?
Ni fedha kiasi gani ulimpatia baba yako?
How much money?
Fedha kiasi gani?
He supplies everything you need.
Anatoa kila unachokihitaji.
Your biological father.
Baba yako aliyekuzaa anakupatia mahitaji yako tangu ulipokuwa mdogo mpaka sasa uko chuo kikuu.
He supplies when you're still young. Even when you went to the university. He was giving you pocket money. He was doing this.
Anakupa fedha za kujikimu.
How much money?
Ni fedha kiasi gani?
Nothing.
Hakuna chochote.
But after finishing university and getting a job, now you say, okay.
Lakini baada ya kumaliza chuo kikuu na umepata kazi, sasa unasema sawa, ninajua hii haitoshi kwa kile ambacho baba yangu mzazi alichonifanyia, haitoshi,
Okay, I know this is not enough for what my biological father did to my life. It's not enough. But let me just appreciate my father.
lakini acha tu nimuonyeshe kumthamini baba yangu.
You know what I'm saying? I cannot compare my work
Siwezi kuilinganisha kazi yangu au fedha na fedha yoyote nampatia baba yangu mzazi.
or any money that I'm giving my biological father with what he has done to my life.
Siwezi kulinganisha na kile alichofanya kwenye maisha yangu.
You can give your father any gift.
Unaweza kumpa zawadi yoyote, unaweza kumjengea nyumba au kumnunulia gari,
Maybe you can build his house. Maybe you can buy the car. But you cannot compare with what he has done to your life.
lakini huwezi kulinganisha na alichofanya kwenye maisha yako.
So we need to understand
Kwa hiyo tunahitaji kuelewa
who we are before God.
sisi ni kina nani mbele za Mungu.
There is no way we can have all those complicated.
Hakuna namna tunaweza kuwa na michanganyo yote hiyo.
You know, always I'm saying,
Unajua wakati wote nimekuwa nikisema,
the truth is beautiful.
unajua kweli ni nzuri, ni nzuri
It's beautiful. When you put the truth there,
ukiiweka kweli,
even if people, they will go, they will check it false, false, false.
ingawa watu wataangalia uongo, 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 lakini mwisho wa siku watakuja tena.
But at the end of the day, they will come back. This is the truth.
Ila hii ni kweli, hii ni kweli.
This is the truth. At the end of the day, they say, this is the truth.
Mwisho wa siku watasema hii ni kweli.
The same thing
Ndivyo hivyo
to the people of Israel.
kwa wana wa Israeli.
They speak whatever they speak.
Waliongea kila walichoweza kuongea.
They rejected Jesus.
Walimkataa Yesu.
They did whatever they wanted to do.
Walifanya chochote walichotaka kufanya.
But now,
Lakini sasa
they say, this is a true son of God.
wanasema kweli huyu ni mwana wa kweli wa Mungu.
And it's true he was Jesus.
Na kweli alikuwa Yesu.
Do you get it? At the end what? At the end of the day.
Mwisho wa siku
You may have the handbag.
unaweza kuwa na
Yeah, the handbag, you put the anointing oil.
kibegi chako umeweka mafuta ya upako kule, mafuta ya upako, unajishughulisha, unajipulizia pulizia tu,
And anointing oil there. You are busy like, shh, I'm protected.
nalindwa.
I said, I'm not against those things.
Nikasema sipo kinyume na mambo yote haya.
I'm saying one thing. One thing.
Nasema kitu kimoja.
If there's no word of God inside of you,
Kama hakuna neno la Mungu ndani yako, umekufa.
you are dead. You dead. I've said it.
Nilisema na hilo haliwezi kubadilika.
And I will never turn it. I'm not against anointing thing.
Siko kinyume na vitu vya upako.
I was saying this.
Nilikuwa nasema hivi,
If you don't have the word of God inside of you,
usipokuwa na neno la Mungu ndani yako, hivyo vitu vyote havina maana.
those things is useless. That's why Jesus, he fed his disciples
Ndio maana Yesu aliwafundisha wanafunzi wake neno lake.
his word. He fed them his word.
Aliwafundisha neno lake.
He said, if my word will dwell in you, you will be my true son.
Akisema neno langu likikaa ndani yenu, mtakuwa wanangu kweli kweli.
You will be my true disciples.
Mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Not if anointing water you spray in your face,
Sio kama mtakuwa mmejipulizia mafuta ya upako usoni au ukajipulizia mafuta ya upako usoni utakuwa mtoto wa kweli.
or you pour your oil in your face, you will be a true son. No, no, no.
Hapana.
If my word will dwell in you,
Ni kama neno langu likikaa ndani yenu,
I can say, you are my true son.
naweza kusema Mtakuwa wanangu kweli kweli.
You are my true disciples because of my word dwelling in you.
Mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, kwa sababu ya neno langu linalokaa ndani yenu.
Yes, I'm hitting people.
Ndiyo, najua nawaumiza watu,
But I'm enjoying the truth.
lakini naifurahia kweli.
It is not me, it's the word of God.
Sio mimi, ni neno la Mungu.
Let us go back there. So the silence of God cannot change his love to us.
Ukimya wa Mungu hakuwezi kubadilisha upendo wake kwetu,
Cannot change.
hakuwezi kubadilisha.
And nothing you can do
Na hakuna unachoweza kufanya umlazimishe Mungu.
to push God. Anything you do, do by faith.
Chochote unachofanya fanya kwa imani.
God is not like world people.
Mungu sio kama watu wa kidunia.
Going to maybe to submit your CV in one of the, to find a job, one of the company.
Labda unapeleka CV zako kwenye kampuni fulani ili upewe kazi, anakwambia kama unataka kazi,
They said, if you want a job, I want to sleep with you first.
nataka kwanza nilale na wewe ili nikupe kazi.
So I give you a job. You do it.
Unafanya hivyo.
It's not God.
Huyo sio Mungu.
It's not God.
Sio Mungu.
God is not like that.
Mungu hayupo hivyo.
God is not like that.
Mungu hayupo hivyo.
Do this, I will do this.
Fanya hivi nitafanya hivi.
No, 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 it's not God.
Huyo sio Mungu.
I repeat again.
Ninarudia tena.
I repeat again.
Narudia tena.
The silence of God cannot change his love to us.
Ukimya wa Mungu hauwezi kubadilisha upendo wake kwetu.
Still, God loves us.
Bado Mungu anatupenda
And his promise upon us is faithful promise.
na ahadi zake kwetu ni ahadi kamilifu.
The Bible is telling us in the book of Jeremiah there,
Biblia inatuambia katika kitabu cha Yeremia sura ya 21
31, verse 3, if you're there.
na mstari wa 3. Kitabu cha Yeremia sura ya 21 na mstari wa 3. Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu.
Do you get it? Do you get it?
Unaona hilo?
So the love of God is internal love.
Kwa hiyo upendo wa Mungu ni upendo wa milele.
Is everlasting love.
Ni upendo wa milele.
Always is there.
Wakati wote upo.
Is there upon me and you.
Upo pale juu yangu mimi na wewe.
That's why you cannot argue with God.
Ndio maana huwezi kulumbana na Mungu.
You cannot.
Hauwezi.
You cannot argue with God.
Hauwezi kulumbana na Mungu.
Remember,
Kumbuka
when Job he went through all those things,
Ayubu alipopitia mambo yote yale, alilalamika kadiri alivyoweza.
he complained better he can. He speak whatever he can.
Alizungumza kila alichoweza.
But God,
Lakini Mungu,
his silent did not change his love upon Job.
ukimya wake haukubadilisha upendo wake juu ya Ayubu.
Still, God was with Job.
Bado Mungu alikuwa na Ayubu.
As we are seeing the end of Job was great more than his beginning.
Ndio maana unauona ule mwisho wa Ayubu ulikuwa ni mzuri na mkuu kuliko mwanzo wake.
Live with God as your father,
Ishi na Mungu kama baba yako,
a true father.
baba wa kweli.
Don't live with God like, is somebody you love because of your need.
Usiishi kama ni mtu ambaye unampenda kwa sababu ya mahitaji yako.
No.
Hapana.
How about your father?
Vipi kwa habari ya baba yako?
You love your father, whether he supply or not supply.
Unampenda baba yako, iwe anakupa mahitaji yako au hakupi mahitaji yako.
Your biological father, you love him.
Baba yako aliyokuzaa unampenda.
If you don't love your biological father, something is wrong in you.
Kama umpendi baba yako aliyokuzaa, kuna tatizo liko kwako.
Something is what? Something is wrong in you, eh?
Kuna kitu hakiko sawa kwako.
How can you hate your father?
Unawezaje kumchukia baba yako?
Even if he's witch, he's your father.
Hata kama ni mchawi, ni baba yako.
His witchcraft is none of your business.
Uchawi wake haukuhusu.
If he could be witch,
Angekuwa mchawi, angeshakuua wewe.
he could kill you. So don't live with God like the way you are living, I don't know, with somebody that you want for something.
Kwa hiyo usiishi na Mungu kama vile ni mtu ambaye unamhitaji kwa sababu ya kitu fulani.
No, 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 no.
Hapana.
He's your father.
Ni baba yako.
Talk to him in respectful.
Zungumza naye kwa heshima.
If you cry, cry.
Kama ni kulia basi lia, atakusaidia.
He will help you. My love to you is everlasting love.
Upendo wangu kwako ni upendo wa kudumu.
Finish, finish, finish. There.
Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Mstari wa 4. Mara ya pili nitakujenga, nawe utajengwa, e Bikira wa Israeli. Mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatoka katika michezo yao wanaofurahia.
Praise God, hallelujah. So this is very important to us as a Christian.
Kwa hili ni muhimu sana kwetu kama Wakristo.
We should not disrespect God
Tusiache kumheshimu Mungu
because of his silence.
kwa sababu ya ukimya wake.
I repeat again.
Narudia tena.
We should not disrespect God
Tusiache kumheshimu Mungu
because of his silence.
kwa sababu ya ukimya wake.
His silence cannot change his love upon our life.
Ukimya wake hauwezi kubadilisha upendo wake juu ya maisha yetu.
If you know God loves you, say, God, he loves me.
Kama unajua Mungu ananipenda, sema Mungu ananipenda.
Repeat again.
Rudia tena.
Say, God, he loves me.
Sema Mungu ananipenda.
With a louder voice, if you have assurance.
Kwa sauti ya juu, kwa uhakika.
Say, God, he loves me.
Sema Mungu ananipenda.
Say, God, he loves me.
Sema Mungu ananipenda.
Yes.
Ndio.
This must be our word.
Hilo lazima ndio liwe neno letu.
If you know God, he loves you,
Ukijua Mungu anakupenda,
there is no way you can doubt his silence.
hauwezi kuwa na mashaka na ukimya wake.
You will know.
Utajua kwamba ukimya wake
He's silent is because he's preparing something beautiful and huge for me.
ni kwa sababu ananiandalia kitu kikubwa na kizuri kwa ajili yangu,
Like the way it was to Job.
kama ilivyokuwa kwa Ayubu.
He was silent.
Alikuwa kimya, kimya sana, lakini kwa nia njema, kwa nia njema.
Very silent. But for good. For good. See his future.
Angalia hatima yake.
See his future.
Angalia hatima yake.
It was great future.
Ilikuwa ni hatima kubwa mno, ingawa alikuwa kimya.
Even though he was silent. So even if God will be silent, you should not disrespect God because he's silent.
Kwa hiyo Mungu akiwa kimya, usiache kumheshimu kwa sababu ya ukimya wake,
Because you wanted to see something.
kwa sababu unahitaji kuona kitu fulani.
No, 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 no.
Hapana.
Keep respecting God.
Endelea kumheshimu Mungu.
The Bible is telling us,
Biblia inatuambia
after all things to happen,
baada ya yote kutokea,
Job, he did not disrespect God.
Ayubu hakuacha kumheshimu Mungu.
Job, he did not sin against God.
Ayubu hakumtenda Mungu dhambi.
After all the things to happen,
Baada ya yote hayo kutokea, maumivu,
pain, like he was rejected,
ni kana kwamba alikuwa amekataliwa, lakini bado Mungu alikuwa karibu naye.
but still God, he was close to him. The same thing to us.
Ndivyo ilivyo pia na kwetu.
When we don't see what we are asking for,
Tunapokuwa tuoni kile ambacho tunakiomba,
I'm giving you this beautiful understanding.
nakupa uelewa huu mzuri.
When God is silent,
Mungu anapokuwa kimya,
let us respect him and worship him better we can, because we know he's preparing something beautiful and huge for us.
tuendelee kumheshimu na kumwabudu kadiri tuwezavyo, kwa sababu tunajua anaandaa kitu kizuri na kikubwa kwa ajili yetu.
He cannot be silent for no reason.
Hawezi kuwa kimya bila sababu.
He's our Father.
Ni baba yetu.
As long as you vomit your prayer before him,
Kwa kuwa umeyamimina maombi yako mbele yake, Mungu ni mwaminifu zaidi ya jinsi unavyofikiri.
God is faithful more than you think. I cannot teach you
Siwezi kukufundisha
to give God offering
umpe Mungu sadaka
before teaching you to love God.
kabla ya kufundisha kumpenda Mungu.
You must love God first
Lazima kwanza umpende Mungu
before giving offering.
kabla ya kumpa sadaka.
If you give offering
Ukimpa sadaka
without loving God, that offering is just useless.
pasipo kumpenda Mungu, hiyo sadaka haina maana yoyote.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
We must understand the silence of God is for good.
Lazima tuelewe ukimya wa Mungu ni kwa nia njema.
The silence
Ukimya wa Mungu ni kwa nia njema,
of God is for good. Because always his plan
kwa sababu wakati wote mpango wake juu ya maisha yetu
upon our life, it's a beautiful plan.
ni mpango mzuri.
We should not doubt his silence.
Tusiwe na mashaka na ukimya wake.
What I'm giving you,
Nachokupa
it will help you.
kitakusaidia.
One day in those days,
Unajua siku moja, siku za nyuma huko,
it was 2015, I think.
ilikuwa ni 2015 bila shaka.
In those days. All right, it was just wishing. I said, don't worry, my daughter.
Alikuwa anatamani sana kuolewa.
You be married, don't worry.
Nikamwambia usiwe na mashaka, utaolewa tu.
Don't worry, don't worry.
Utaolewa, usiogope.
People, they follow him, they convince him better they can.
Watu wakamfuata, wakamshawishi kadiri ya walivyoweza.
Go, let her go to this another church.
Nenda kwenye kanisa lingine,
You can have maybe the anointing of favor.
utapata mafuta, utapata upako wa kibali.
Listen to me.
Nisikilize.
Whether you use anointing or you don't use, you are favored.
Iwe utatumia mafuta ya upako au hautautumia, lakini wewe una kibali.
Why you are favored?
Una kibali kwa nini?
Why you are favored?
Kwa nini una kibali?
Because you have Jesus.
Kwa sababu una Yesu.
There are some things, it's just a nonsense thing.
Unajua kuna vitu havina maana kabisa.
There are some things, very nonsense things.
Kuna vitu havina maana kabisa.
Sometimes yourself you need to think,
Wakati mwingine unafikiri
do you have a degree?
una degree,
Do you have a certificate? You went to standard 7?
una cheti angalau hata cha darasa la 7,
Maybe you don't have.
labda hata hicho huna.
You are born again.
Umezaliwa mara ya pili na mtu anakuambia haya ni mafuta ya upako ya kibali.
And the person is telling you, this is anointing favor. And you took it serious? Like a serious.
Yaani ni kama umemaanisha unatumia
You are using it. Anointing favor. So where is Jesus?
upako wa kibali. Yesu yuko wapi sasa?
Where is Jesus?
Yesu yuko wapi?
Where is Jesus?
Yesu yuko wapi?
Where is Jesus?
Yesu yuko wapi?
Those things is happening for non-believer there.
Hayo mambo yako kwa wasioamini huko, ambao wanaenda kwa waganga wa kienyeji.
Though they are going to the witch doctor. Not for us a Christian.
Sio kwetu sisi kama Wakristo.
Not for us.
Sio kwa ajili yetu.
You are telling me I must use something favor.
Unaniambia nitumie kitu fulani cha upako, cha kibali.
So where is Jesus?
Sasa maana yake Yesu yuko wapi?
So meaning oil is louder more than Jesus in me.
Maana yake mafuta na sauti kubwa kuliko Yesu aliye ndani yako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Jesus in you
Yesu ndani yako
is a light shining in the darkness.
ni nuru ing'aayo gizani.
Jesus in you is light shining in the darkness.
Yesu ndani yako ni nuru ing'aayo gizani.
I'm removing you from other nonsense things so that you may understand the silence of God.
Unajua, na kuondoa kwenye mambo yasiyo na maana ili uelewe ukimya wa Mungu ni kwa nia njema, sio kwa nia mbaya.
It's for good, not for bad. You know,
Unajua,
I love one thing.
napenda kitu kimoja.
Sometimes when a person he can come here,
Unajua, wakati mwingine mtu anapokuja hapa mara yake ya kwanza
first time, he see me saying it maybe about oil and anointing water. No, no, no.
ananikuta
I said, I'm not against all those things.
nikizungumzia mafuta ya upako na maji ya upako. Mimi sipo kinyume na mambo,
We need to speak the truth.
lakini tunapaswa kuisema kweli.
This was the life of Jesus.
Haya ndio yalikuwa maisha ya Yesu,
To speak what? The truth.
kusema ukweli.
I repeat again.
Ninarudia tena,
Why I speak this thing is because of one thing.
kwa nini nimesema kitu hichi? Ni kwa sababu ya kitu kimoja,
The issue of this, my daughter.
ni swala la huyu binti yangu.
Because always I was saying, no, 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 wait, got time, you're beautiful.
Wakati wote nilikuwa namwambia wewe ni mzuri, subiri wakati wa Mungu.
Beautiful, time will come.
Wakati utafika, muda utafika.
Time it will come. Time it will come. There were a lot of people confessing, you know, to go somewhere.
Kuna watu wengi walikuwa wanamshawishi.
You know, so and so and so. He said, because already the word of Jehovah was full in his heart.
Akasema kwa sababu tayari neno la Mungu, neno lilikuwa limeshajaa ndani yake,
He stick with Jehovah word.
akabakia na Mungu neno,
He trusts what God has said.
akamwamini kile alichosema Mungu.
Today, without using so and so favor, so and so.
Leo
No, no, no.
bila kutumia kitu cha upako chochote,
Just Jesus to be in her.
yani Yesu tu kuwa moyoni mwake.
Now, He's married.
Sasa ameolewa.
Is it there? Back there. Stand up, my daughter Grace.
Yuko pale nyuma kabisa, msimama.
There. Stand up there. There. How many years now you're with me? I was just chasing out the many of those who are coming there.
Nilikuwa nimewafukuza wanaume waliokuwa wanakuja kwako mara ngapi?
How many men I chased them out?
Ni wanaume wangapi nimewafukuza?
Kama watatu, daddy.
Do you get it?
Unaona sasa?
Things which year?
Tangu mwaka gani
2016.
Until now, how many years I'm with you?
mpaka sasa ni miaka mingapi?
It took 5 years ndo nikaja kuolewa.
It took 5 years.
Ilichukua miaka 5.
She the way she is. Look the way she is.
Ona alivyo. Hebu angalia alivyo.
5 years.
Miaka 5.
Serious. Waiting what Jehovah has said.
Anasubiri alichokisema Mungu neno.
And I received the best man.
Na akampata mwanaume mzuri kabisa.
Did I give you anointing favor?
Je, nilikupa kitu cha upako wa kibali?
Hapana daddy, ulinipa tu neno, lakini time yani iliendelea kila mara, kila baada ya mwaka na sasa mbona it's not happening? Lakini ukaendelea kuniambia tu kwamba when time comes the right man will marry you.
Now?
Now I'm married and I'm happy. Thank God.
Hallelujah.
This is the way we operate.
Hivi ndivyo tunavyofanya kazi.
Yeah, the way we operate.
Ndivyo tunavyofanya kazi.
We speak the truth.
Tunaisema kweli.
We don't convince people to remain in the church.
Hatuwashawishi watu wabakie kanisani.
No, no, no. We teach people the truth,
Tunawafundisha watu kweli, iwe wanaipenda au hawaitaki.
whether they like or not. When time to come, nobody can change what God has said.
Wakati ukifika, hakuna wa kubadilisha alichokisema Mungu.
So understand
Kwa hiyo elewa
the silence of God.
ukimya wa Mungu.
Your prayer is before the throne of God.
Maombi yako yako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu.
So you should not worry.
Kwa hiyo usiogope.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I know some of you, you are here.
Najua baadhi yenu mko hapa, fahamu kitu kimoja.
Just know one thing. All the prayer that you have prayed,
Maombi yote uliyoomba, Mungu
God, He will answer your prayer.
atayajibu maombi yako.
God will answer your prayer. In the book of Exodus there, chapter 3, verse 7.
Katika kitabu cha Kutoka pale
Chapter 3, verse 7.
sura ya 3 na mstari wa 7, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Do you get it?
Umeona?
So meaning,
Kwa hiyo maana yake
all the pain that you have,
maumivu yote ulionayo,
disease that you have,
magonjwa ulionayo, Mungu anayajua.
God, He knows you. God, He knows your disease.
Mungu anayajua magonjwa yako na anaweza kukuponya hata leo.
And He can heal you. Even today. Even today, God, He can heal you.
Hata leo anaweza kuponya.
So God was talking to Moses.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anazungumza na Musa, nimesikia kilio chao.
I've heard their crying. The pain you're feeling, God is feeling the same pain that you're feeling.
Maumivu unayosikia Mungu anasikia maumivu hayo hayo.
I've heard, I know their pain.
Anasema nayajua maumivu yao.
I know what?
Najua nini?
Their pain.
Nayajua maumivu yao.
So what you are going through, your challenge, God knows it better, more than you think.
Kwa hiyo unachopitia, changamoto zako, Mungu anazijua zaidi ya unavyofikiri.
I'm here to tell you what you are going through, God, He knows it.
Niko hapa nikuambie, unachopitia Mungu anakijua.
Your pain, God, He knows your pain.
Maumivu yako Mungu anayajua.
I'm telling you, soon He's going to fix your pain.
Nakwambia muda sio mrefu anaenda kuyaondoa maumivu yako.
So you need to understand the silence of God.
Kwa hiyo unahitaji kuelewa ukimya wa Mungu.
God is not silent for bad.
Mungu hayupo kimya kwa namna mbaya.
He is not silent because He rejects you.
Hayupo kimya kwa sababu amekukataa.
God is silent, but He's preparing to do a great thing for your life.
Mungu yuko kimya kwa sababu anaandaa kitu kikubwa na kizuri kwa ajili yako.
Your prayer cannot vanish.
Maombi yako hayawezi kupotea.
Remain faithful.
Endelea kuwa mwaminifu.
Love His word better you can.
Lipende neno lake kadiri uwezavyo.
Love what? Better you can.
Lipende neno lake vizuri kadiri uwezavyo.
Love the truth because God is truth.
Ipende kweli kwa sababu Mungu ni kweli.
I repeat again.
Narudia tena.
Don't go back there.
Usirudi kule.
Don't go back there.
Usirudi kule.
Where?
Wapi?
In your wrong.
Kwenye makosa yako.
Where?
Wapi?
In your doubt.
Kwenye mashaka yako.
Don't go back there.
Usirudi huko.
Don't go back there.
Usirudi huko.
Just remain understanding.
Bakia kwenye kuelewa.
God, He loved me.
Mungu, ananipenda.
He loves me.
Ananipenda.
And He's not silent
Na hayupo kimya
because of my wrong.
kwa sababu ya makosa yangu.
No.
Hapana.
He's silent.
Ukimya wake.
He's silent because
Yuko kimya kwa sababu
he's preparing something beautiful.
anaandaa kitu kizuri.
You know, when we don't see quickly, there's something that we ask for.
Unajua tunapoona hatuoni kwa haraka kile tulichokiomba,
Then we started preaching.
shetani anaanza kuhubiria.
Started preaching.
Anaanza kuhubiri.
I told you.
Nilikwambia.
I told you.
Nilikwambia.
God, He cannot hear.
Mungu, hawezi kukusikia.
He's not with you.
Hayupo na wewe.
You know why?
Unajua kwa nini?
Do you remember 4 years ago?
Unakumbuka miaka 4 iliyopita?
You know what did?
Unakumbuka ulichofanya?
That the thing gives God anger.
Ilimkasirisha sana Mungu.
Do you know 2 years ago what you did there?
Unakumbuka miaka 2 iliyopita? Unakumbuka ulichofanya?
That thing you did did not please God.
Kile kitu ulichofanya hakikumpendeza Mungu.
God is not happy with you.
Mungu hana furaha na wewe kabisa.
So he's killing your spiritual prayer.
Kwa hiyo anayaua maombi yako rohoni.
God is checking you now.
Mungu anakuangalia sasa.
Now.
Sasa.
Now.
Sasa.
Not there.
Sio kule.
Now.
Sasa.
God is watching you now.
Mungu anakuangalia sasa.
Now.
Sasa.
Do you trust him?
Je, unamwamini?
Do you love him?
Unampenda?
Do you know he's with you?
Unajua kwamba yuko na wewe?
If you know all the things,
Ukijua yote hayo,
you cannot allow the voice of devil ministering to you.
huwezi kuiruhusu sauti ya shetani ikuhubirie.
They cried and they sent Moses.
Walilia, akamtuma Musa.
You know what they said?
Unajua walichokisema?
Pharaoh,
Walimwambia Farao,
release us so that we can go to give our Lord offering.
tuachie ili kwamba tumpelekee Mungu sadaka zetu.
Meaning they have never done that.
Maana yake hawakuwahi kufanya hivyo.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
Release us.
Tuachie
Release so that we can go and give our God offering.
ili tumpelekee Mungu wetu sadaka.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Even if you cannot say, God, remember my children,
Hata usiposema Mungu akumbuke watoto wangu,
as long you are Jesus Christ,
kwa kuwa una Yesu Kristo,
God, there is no way he can forget your children.
Mungu hawezi kuwasahau watoto wako.
We may pray, yes.
Tunaweza kuomba ndio.
God, remember my children.
Mungu wakumbuke watoto wangu.
But even if you cannot say it,
Lakini hata tusiposema hivyo,
still God, he remember our children.
bado tu Mungu atawakumbuka watoto wetu.
Why?
Kwa nini?
Because when a mother or a father, he accepts Jesus to be his Lord and Savior, he welcomed Jesus in his house.
Kwa sababu mama au baba anapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, amemkaribisha Yesu kwenye familia, kwenye nyumba yake.
So Jesus, he started being a ruler of your family.
Kwa hiyo Yesu anaanza kuwa mtawala wa watoto wako.
Become a ruler of your family.
Anaanza kuwa mtawala wa familia yako.
That's why as the father, it's good to teach our children
Ndio maana kama baba ni vizuri kuwafundisha watoto wetu
to do what?
wafanye nini?
To know how to talk to our heavenly Father.
Wajue namna ya kuzungumza na baba yetu wa mbinguni.
Very good to us.
Ni jambo la muhimu sana kwetu.
God, when he's silent,
Mungu anapokuwa kimya,
he's silent cannot change his love upon our life.
Ukimya wake hauwezi kuubadilisha upendo wake juu ya maisha yetu.
Soon,
Muda si mrefu,
I know most of you, you have prayed,
najua wengi wenu mmeomba,
you ask God out of things,
mmemwomba Mungu vitu vingi,
but God, he knows the right thing to give you.
lakini Mungu anajua kilicho bora cha kukupatia
And he's going to do,
na anaenda kufanya hivyo kama anavyosema.
as I'm saying. But we must confess, God, you love me.
Lakini lazima tukiri kwamba Mungu unanipenda,
God, you love me.
Mungu unanipenda,
God, you love me.
Mungu unanipenda, Mungu unanipenda.
God, you love me. So the more you confess that God, you love me,
Kadiri unavyokiri kwamba Mungu unanipenda,
the more those false noise
ndivyo kwa kadiri hizo kelele za uongo
and the foolishness
na upumbavu
is coming out in you.
zinaondoka ndani yako.
Saying, God, you love me
Unajua kusema Mungu unanipenda kunaleta furaha.
is bringing joy. There may be some confusion in the house
Kunaweza kuwa na machafuko kwenye nyumba
between you and your husband,
kati yako wewe na mume wako,
but with your anger,
lakini pamoja na hasira yako
devil is not ministering.
shetani anaanza kukuhubiria,
This is not a man.
huyu sio mwanaume, huyu sio mwanaume wa kweli.
This was not a true man. But when you start saying,
Lakini unapoanza kusema najua pamoja na yote haya
I know, with all those things, my husband loves me so much.
mume wangu ananipenda sana, ananipenda sana.
He loves me so much. Devil will say, foolish.
Shetani atasema pumbavu, pumbavu.
Foolish. How can you say he loves you with all those things he did for you?
Unawezaje kusema anakupenda na yote haya aliyokufanyia?
Say, yes, he loves me.
Ndio, ananipenda, ndio maana amenioa mimi.
That's why he married me. And that word will bring peace in the house.
Na hilo neno litaleta amani kwenye nyumba.
But if you start saying,
Lakini usiposema
if you could love me, why this thing happened?
angekuwa ananipenda, kwa nini jambo hili lilitokea?
Why this thing happened?
Kwa nini hili lilitokea?
Yes, why this thing happened?
Kwa nini hili lilitokea?
I think this was not a right man.
Nafikiri hakuwa mwanaume sahihi.
I think so, so, so. I think so, so, so.
Nafikiri hivi na hivi na hivi na hivi.
Confusion, it will take place. Still, the devil will keep ministering. Yeah, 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 yeah.
Machafuko yataendelea na shetani ataendelea kusema ndio, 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 ndio.
Yeah, very true, very true.
Ni kweli kabisa.
Very true. He don't love you.
Ni kweli kabisa.
Very true, very true.
Ni kweli kabisa.
When your husband will be coming from job,
Mume wako akitoka kazini,
when you look at him,
ukimwangalia
Mary, Mary, Mary.
Maria,
Unasemaje? Nakusikiliza. Nakusikiliza unasemaje? Kwani ugomvi? Nakusema haraka haraka nikusikize. Kitu gani nataka? This is what is going on there today in America.
Ndio mambo yanayoendelea siku hizi.
Sema haraka unasemaje? And you are still in his house.
Na bado uko kwenye nyumba yake.
You are still in his house there.
Bado uko kwenye nyumba yake.
And you find yourself, he's going there inside the room, changing the clothes.
Anaenda chumbani, anabadilisha mavazi.
You are going to the house, the room of the children.
Wewe unaenda kwenye chumba cha watoto, unalala.
You sleep there. What's the problem?
Tatizo lako nini?
Kwani huwezi kulala peke yako? Umeenda kujifungia chumba cha watoto. And you know devil is a liar. Na hiyo nyumba sio ya kwako.
Unajua shetani mwongo.
This is another thing.
Hilo ni jambo lingine.
This is another thing. You know,
Ni jambo lingine hilo.
sometimes, we are doing some things.
Unajua wakati mwingine tuna mambo tunafanya.
Some things women, they are doing things and you are just like,
Kuna vitu wanawake wanafanya mpaka unashangaa.
you are going to sleep in the room of the children, still you are in the same house of that man.
Unaenda kulala kwenye chumba cha watoto.
Bado uko kwenye nyumba ile ile ya huyo mwanaume.
So even the children that you have,
Kwa watoto ulionao
it is his children.
ni watoto wake pia.
Praise God, hallelujah. So even him cannot, nothing can block him to come to sleep to join you there.
Kwa hiyo hata yeye hakuna kinachomzuia kuja kuungana na nyie mlale pamoja pale.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But you know, the thing is going on in our house today, you know.
Hayo ndio mambo yanaendelea kwenye nyumba zetu siku hizi.
Yaani unamkomoa mtu ambaye bado unakaa kwenye nyumba yake hiyo hiyo. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But all is because we don't allow the word my husband loves me to take place in our heart.
Lakini yote ni kwa sababu haturuhusu neno mume wangu ananipenda
After confusion.
baada ya machafuko.
Praise God, hallelujah. So why I give you this example
Kwa nini nimekupa mfano huu?
is because I wanted to tell you,
Ni kwa sababu nilitaka nikwambie,
with all the prayer that you ask for before God,
pamoja na maombi yote uliyomwomba Mungu,
because God was silent, so you start condemning yourself, complaining, why this, why this?
kwa kuwa Mungu alikuwa kimya, kwa hiyo ukaanza kujilaumu mwenyewe, kulalamika, kwa nini hivi, kwa nini hivi.
But I want to remove all those things in you.
Lakini nilitaka kuyaondoa yote hayo ndani yako.
That thing can come out easily
Hilo jambo linaweza kuondoka kirahisi pasipo hata kufunga, kwa kusema tu
without even fasting. Just by saying, God, He loves me.
Mungu ananipenda, Mungu ananipenda, najua kwamba Mungu ananipenda.
God, He loves me. I know God, He loves me. Devil can say, if he loves you, how did not answer you?
Shetani atakwambia kama anakupenda mbona hajakujibu?
Say, He loves me.
Unasema na ananipenda, ananipenda na atanijibu.
He loves me. And He will answer me. You will see the love of God taking place in your heart.
Utaona upendo wa Mungu ukichukua nafasi kwenye moyo wako.
You will see yourself loving God
Utajikuta mwenyewe unampenda Mungu
and understanding His silence.
na kuuelewa ukimya wake.
God is the answer of our prayer,
Mungu ndiye anayetoa majibu ya maombi yetu,
whether we like or not.
tupende tusipende,
And His answer is above our prayer.
na jibu lake liko juu ya maombi yetu.
We may pray,
Tunaweza kuomba
God to bless you a car,
Mungu akubariki na gari,
even if IST, you mention it there, IST,
na ukataja kabisa IST
there. Yet God is planning to give you V8.
wakati Mungu anapanga kukupa V8.
But lack of understanding,
Kwa sababu ya kukosa uelewa,
you want to see God to answer you like the way you pray. You want to,
unataka Mungu akujibu kama ulivyoomba.
praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
This message, it will help you.
Ujumbe huu utakusaidia
Even if God is silent,
hata kama Mungu yuko kimya.
you cannot push him with your offering to speak.
Huwezi kumlazimisha kwa sadaka yako aongee.
No, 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 no.
Hapana.
You cannot push him to speak because of your offering.
Huwezi kumlazimisha aongee kutokana na sadaka yako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You know what I'm saying? You cannot do what? Eh? Force him.
Huwezi kumlazimisha.
Okay, for example,
Sawa. Kwa mfano,
you came in the altar here.
umekuja madhabahuni hapa,
Father, in the name of Jesus Christ,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
I have nothing to say, oh Lord.
sina cha kusema e Bwana.
What I need, oh Lord, it is you to make a way so that I can have the house.
Nachohitaji Bwana ni wewe ufanye njia ili niwe na nyumba.
I know you're the God who answer my prayer.
Najua wewe ni Mungu unayejibu maombi yangu.
Lord Jesus, I need it this year to have my own house.
Bwana Yesu, nahitaji mwaka huu niwe na nyumba yangu, nyumba yangu mwenyewe.
My own house. This is my prayer before you.
Haya ni maombi yangu mbele zako.
Finish.
Asante.
You see January up to December.
Unaona kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12
Wow. No answer, no house.
hakuna majibu wala hakuna nyumba.
After that, who has the money here?
Nani ana hela hapa? Ana fedha hapa?
Some you go, you put in the envelope.
Unaweka kwenye bahasha.
Or like this.
Hela nyingi kama hizi.
I have now this offering.
Mungu, nina sadaka hii milioni 1.
1 million. I know God.
Najua Mungu, wewe ni Mungu unayejibu maombi.
You are the God who answers my prayer. I'm going to give you this offering.
Naenda kupa hii sadaka.
What I want, it is you to give me house.
Nachotaka ni wewe unipe nyumba, nijenge nyumba.
Me to build a house. You go there.
Unaenda.
You kneel down. Father, in the name of Jesus Christ, I give you this offering so that you can answer my prayer quickly.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakupa hii sadaka ili ujibu maombi yangu haraka.
I want house.
Nahitaji nyumba.
This is my offering.
Hii ndio sadaka yangu.
You just put there.
Unaiacha hapo.
My dear,
Mpendwa,
the God whom I know,
Mungu nayemjua
still he cannot answer.
bado hata kujibu.
The God whom I know, still he cannot.
Mungu nayemjua bado hata kujibu.
This is a very tough word. It is too very tough.
Hili neno ni gumu sana, ni gumu sana, lakini naipenda kweli.
Very tough. But I love the truth. I'm enjoying when you know the truth.
Na furahia unapoijua kweli.
You know, it's not easy to deliver kind of this message because, you know, in other places, you is a business.
Unajua sio rahisi kutoa ujumbe kama huu,
You know, when
kwa sababu maeneo mengine ni biashara.
your business.
Wewe ni biashara.
You know what I'm saying? You understand?
Unanielewa ninachosema?
You're a business.
Wewe ni biashara.
Yes.
Ndio.
Na kugonga mafunuo hapa nakwambia mpaka unatoka mtupu kabisa, hata viatu utembee navyo. Unapigwa revelation mpaka unatoa laini yako, unaweka simu. Alafu ushers wanakusanya simu, wanakusanya simu na viatu na miwani na handbag kama mpya mpya. Napelekwa sasa zinauzwa kwa bei ya mtumba mtumba huko. Do you get it? But remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja.
All the things you are doing here is because you reach a level to doubt God.
Mambo yote haya unayofanya hapa ni kwa sababu umefikia kiwango cha kuwa na mashaka na Mungu.
Praise God. It's because you reach a level to doubt God.
Ni kwa sababu umefikia kiwango cha kuwa na mashaka na Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because last year I asked,
Mwaka ule uliopita niliuliza, nilitaka Mungu, nilimwomba Mungu anipe nyumba.
I want God me to give me house. He did not give me house.
Hakunipa nyumba.
I fasted, I prayed.
Nilifunga na kuomba.
But now this year, I must force him.
Lakini mwaka huu, mwaka huu lazima nimlazimishe.
I must command him to give me house.
Lazima nimwamrishe anipe nyumba.
Still God, he cannot answer.
Bado Mungu hata kujibu.
So your money cannot convince God.
Kwa hiyo fedha yako haitamshawishi Mungu.
Cannot convince God.
Haitamshawishi Mungu.
But still the prayer that you prayed before even giving the money offering,
Lakini bado yale maombi uliyoomba na ukatoa sadaka,
God is after those prayers.
Mungu ndo anaangalia yale maombi.
Praise God, hallelujah. It's not this prayer.
Sio maombi haya.
This is a convincing prayer.
Haya ni maombi ya ushawishi.
Forcing prayer.
Maombi ya kulazimisha.
This is forcing prayer.
Haya ni maombi ya kulazimisha.
You're forcing God.
Unamlazimisha Mungu.
You're forcing God.
Unamlazimisha Mungu.
Because last year, you pray and God not do it like though you wanted.
Kwa sababu mwaka jana ulimwomba na Mungu hakufanya kama wewe ulivyotaka.
So this year, I must give God 1 million so that he can answer my prayer.
Kwa hiyo mwaka huu lazima nimpatie Mungu milioni 1 ili kwamba ajibu maombi yangu kulingana na uelewa wako.
According to understanding, God, he cannot answer because of this money.
Mungu hata kujibu kutokana na hii fedha.
God, he will answer because of the prayer that you prayed last year
Mungu atakujibu. Mungu atakujibu kutokana na maombi uliyoomba mwaka jana
before even paying the offering.
kabla hata hujatoa sadaka.
That's why when still God is silent, when God is still silent, you prayed, no answer, 1 year.
Ndio maana Mungu anapokuwa bado yuko kimya, Mungu anapokuwa kimya, umeomba hakuna jibu. Mwaka wa kwanza, mwaka mwingine
Another year, you give offering.
ukatoa sadaka.
Now it's not a prayer.
Sasa sio maombi hayo,
Now is Prayer attaching with offering
Sasa ni maombi yaliyoambatanishwa na sadaka au mbegu.
or the seed. Still is silent.
Bado yuko kimya.
You run away.
Unaamua kukimbia.
Because you use all two ways.
Kwa sababu umezitumia njia zote mbili hizo.
Nothing happened.
Hakuna kilichotokea.
My dear, if God, he wants you to rule, you will rule.
Mpendwa, kama Mungu akitaka Utawale, utatawala.
If what? Eh? Unafanyaje? Unatawala. Who can stop it?
Nani wa kuzuia?
Eh?
Hakuna wa kuzuia. Kuzuia usitawale.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I think someone is understanding what I'm saying here.
Ninafikiri kuna mtu anaelewa anachosema.
I don't want you to love your father because of things.
Sitaki umpende baba yako kwa sababu ya vitu.
No, no, no.
Hapana.
I want to have in touch with your father.
Nataka uwe na mguso na baba yako.
And if you are doing something, do for the love.
Na kama unafanya kitu, fanya kwa ajili ya kutokana na upendo.
For the love.
Kutokana na upendo.
Nothing else.
Na sio kitu kingine.
For the love. Nothing else.
Na sio kitu kingine.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Do what? Eh? Fanya kwa nini? For the love. You will see God.
Utamwona Mungu.
Praise God, hallelujah. You know, one day,
Unajua siku moja,
in those days,
siku za nyuma huko,
when my father was still alive, spiritual father,
baba yangu wa kiroho ambapo alipokuwa anaendelea kuishi,
Prophet TB Joshua.
Nabii TB Joshua.
I know after meeting with him what happened in my life, I know.
Mimi najua nilipokutana naye nini kilitokea kwenye maisha yangu.
I'm not a person who loves to show off something.
Mimi sio mtu wa kupenda kuonyesha vitu.
Praise God, hallelujah. I'm not there.
Sipo huko.
I know time it will come.
Najua wakati utafika.
Praise God, hallelujah. Because God is operating silent.
Kwa sababu Mungu anatenda kazi kimya kimya.
He's silent for the reason.
Yuko kimya kwa sababu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So I was in the room with one of the men.
Nilikuwa chumbani na mtu mmoja.
He was a man of God also.
Alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
So we were there in a prayer mountain together. In the room together.
Tulikuwa naye katika mlima wa maombi pamoja.
So we were sharing in the room there.
Tulikuwa tunatumia chumba pamoja.
He was saying, where is your church?
Akasema kanisa lako liko wapi?
I said, I don't have a church, you know.
Nikamwambia sina kanisa.
But I'm ministering in the house of God there, Powerful Family Ministry.
Lakini natumika katika nyumba ya Mungu pale katika familia ya nguvu ya Mungu.
Okay. Praise God.
Sawa.
He said, who is the owner of the church?
Akaniambia nani mwenye kanisa?
You are under who?
Akaniambia wewe uko chini ya nani?
I said, Jesus all the way.
Nikasema niko chini ya Yesu.
Ah, okay, fine.
Akasema sawa.
My language was a difficult language too.
Lugha yangu ilikuwa ni lugha tofauti kwake.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You know, sometimes you must be very careful with your words.
Unajua wakati mwingine lazima uwe makini sana na maneno.
You may find yourself taking place, removing Jesus.
Unaweza kujikuta umechukua nafasi na umemwondoa Yesu.
Okay, praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So he said, you know, I'm here purposely.
Akasema unajua, niko hapa kwa kusudi.
Yeah, I just give my offering.
Nimetoa sadaka zangu.
I say to God.
Nikamwambia Mungu.
Yani hapa lazima nijiunganishe, nataka yani kila kitu anachomiliki TB Joshua na mimi niwe nacho. In offering.
Ana sadaka.
Yani anasema everything that man of God want is, are you what I'm saying, eh? Yani anachomiliki upako wake wa healing si wa nini, naye pia ukae kwake. Kawe kwenye sadaka yake, kaanda sadaka ya hivi, sadaka ya hivi, sadaka ya hivi. I look at him.
Nikamwangalia.
I said,
Nikasema,
you know, man of, it's all about being connected.
Anasema ni kuunganishwa.
I told him, you don't need to use those energy.
Nikamwambia, hautaki kutumia nguvu nyingi mno.
God, he cannot bless you like the way he blessed TB Joshua.
Mungu hawezi kukubariki kama alivyombariki TB Joshua.
He may bless you more than him, TB Joshua.
Anaweza kukubariki hata zaidi ya TB Joshua.
So you don't need to come here because you want something.
Kwa hiyo huhitaji kuja hapa kwa sababu unahitaji kitu.
Come here because you have seen God and you came to worship God.
Njoo hapa kwa sababu umemwona Mungu na umekuja kumwabudu Mungu.
He said, no, man of God.
Akasema hapana, mtumishi wa Mungu, sadaka inazungumza.
Offering speak. Offering speak.
Sadaka inazungumza.
The blood of Jesus is speak more than any offering.
Sadaka ya damu ya Yesu inazungumza kuliko sadaka nyingine yoyote.
The offering of Jesus.
Sadaka ya Yesu.
The offering of Jesus.
Sadaka ya Yesu inaongea kwa sauti ya juu mbele za Mungu zaidi ya sadaka nyingine yoyote hapa duniani.
Speak louder before God more than any offering in this world. I mean the offering of Jesus.
Sadaka ya Yesu namaanisha damu ya Yesu, kama alivyosema Mtume Paulo.
I mean the blood of Jesus. As he said, Apostle Paul, tuna ujasiri wa kupaingia mahali pake patakatifu kwa damu ya mwana-kondoo. He said Paul, sasa tuna ujasiri sio kwa sadaka, tunao ujasiri sio kwa sadaka za wanadamu, hapana.
Alisema Paulo,
Tunao ujasiri wa kupaingia mahali pake patakatifu bila kupingwa kwa damu ya mwana kondoo. We enter there and we speak what we speak through the great offering of the blood of Jesus Christ.
tunaingia pale na tunazungumza tunachotaka kuzungumza kupitia sadaka ya damu ya Yesu Kristo.
You may say, Prophet, you don't love money.
Unaweza kusema nabii hupendi fedha.
Yes, I don't love money, I love the truth.
Ni kweli siipendi fedha, bali naipenda kweli.
So you can see, so that man of God, when he looked at me, he saw me like a person who is a failure man.
Kwa hiyo unaweza kuona yule mtumishi wa Mungu aliponiangalia akaniona kama ni mtu wa kushindwa moja kwa moja
I know nothing about the word of God.
na sijui chochote kuhusiana na neno la Mungu.
I laughed at him because he don't know the blessing of God that is upon this ministry.
Nikamcheka kwa sababu hakujua baraka za Mungu zilizoko juu ya hii huduma.
This message is removing us from doubting God.
Unajua ujumbe huu unatuondoa kwenye kuwa na mashaka na Mungu.
If I could love force, there are a lot of teaching there that can take your money.
Ningependa uongo. Kuna mafundisho mengi ambayo yanaweza kanisababisha nikachukua fedha yako.
I'm telling you, there are many teaching there.
Nakwambia ukweli, kuna mafundisho mengi sana, mengi,
Many there. But all those things
lakini yote haya
can bring pain in me
yanaweza kuniletea maumivu mimi, kwa sababu najua anachokifundisha
because I know what I'm teaching is false.
ni uongo.
I'm after life, not Jesus.
Naangalia zaidi maisha na sio Yesu.
So I'm living because of people, not Jesus.
Kwa hiyo ninaishi kwa sababu ya watu na sio kwa sababu ya Yesu.
I start with truth.
Nilianza na kweli,
I will finish with truth.
nitamaliza na kweli.
If God, you want me to be blessed,
Mungu akitaka nibarikiwe, nitabarikiwa.
I will be blessed. If God, you want to raise my children, my spiritual sons to do for God, they will do for God.
Mungu akitaka kuwainua watoto wangu wa kiroho wafanye kwa ajili ya Mungu, basi watafanya kwa ajili ya Mungu.
They will do.
Watafanya.
No, I should not use all those strengths.
Sitatumia nguvu zote hizo.
Unajua Ibrahim hakuwa rafiki wa Mungu hivi hivi. Ibrahim alimtoa Isaka. Angalia jinsi wewe unatoa nini? Ibrahim Isaka, Ibrahim Isaka ndio andiko hilo hilo. Mjaribu Mungu kama alivyomjaribu Ibrahimu. Mjaribu Mungu, nakwambia leo hii mjaribu Mungu wangu. We receive this gospel from Jesus Christ.
Tumeipokea hii injili kwa Yesu Kristo.
And the main gospel,
Na injili kuu
it was not concerning offering.
Ilikuwa haihusiani na sadaka.
It was concerning relationship.
Ilihusiana na mahusiano.
It was concerning what? Relationship.
Ilihusiana na mahusiano.
People, they should not doubt God.
Watu wasio na mashaka na Mungu.
People, they must believe God is with them.
Watu waamini Mungu yu pamoja nao.
People, they must respect God.
Watu wamheshimu Mungu.
If they give offering, they must do from their heart.
Wakitoa sadaka basi wafanye kwa mioyo yao.
People, they must be involved in the work of God.
Watu wahusishwe kwenye kazi ya Mungu.
They must be there.
Lazima wawepo.
You must make people to live. I mean, to serve God is their father.
Tuwafanye watu kwamba kumtumikia Mungu ndio baba yao.
Yes, they will do it for love.
Watafanya hayo kwa upendo.
Not if you do this, you will see I'm telling you, I assure you.
Ukifanya hivi utaona na kuhakikishia.
If you do this, I assure you.
Ukifanya hivi na kuhakikishia.
Those are lying.
Huo ni uongo.
That's why you don't see joy in the heart of Christian now.
Ndio maana hauioni furaha kwenye mioyo ya Wakristo siku hizi.
Pain, I'm telling you.
Nakwambia ni maumivu.
There are some people, they are white, now they look black.
Kuna watu walikuwa ni weupe, siku hizi ni weusi.
Praise God, hallelujah. I don't know if I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachokisema.
Why? Because they are more in life, not relationship.
Kwa sababu wako kwenye maisha zaidi, sio kwenye mahusiano.
God, he valued relationship more than our offering.
Mungu anaheshimu mahusiano kuliko sadaka zetu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
God, he valued relationship.
Mungu anathamini zaidi mahusiano.
He valued relationship.
Anayathamini mahusiano.
That's why when Jesus, he died, it was purposely to restore the relationship.
Ndio maana Yesu alipokufa ilikuwa ni kwa kusudi kuyahuisha mahusiano na sio kitu kingine.
Nothing else. This is what God valued.
Hicho ndicho anachokithamini Mungu.
That's why for those who love God, even if he's silent, still is a confirm.
Ndio maana kwa wale ambao wanampenda Mungu, hata akiwa kimya, bado wanathibitisha kwamba Mungu yuko pamoja nami.
God is with me. He loves me.
Ananipenda.
He loves me.
Ananipenda.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Can you clap a hand to Jesus?
Pigia Yesu makofi.
If you take this message today, I am telling you, you are going to see a great breakthrough.
Ukichukua ujumbe huu leo, nakwambia unaenda kuona mpenyo mkubwa.
You are going to see a great what? Great breakthrough.
Unaenda kuona mpenyo mkubwa.
Confess with your wife.
Kiri wewe na mke wako.
Confess you and your children.
Kiri wewe na watoto wako.
Tell them to live the life of confession.
Ishi maisha ya kukiri.
God, he loves me so.
Mungu ananipenda sana.
Jesus, he loves me.
Yesu ananipenda.
Jesus, he loves me.
Yesu ananipenda.
You must make it in your family. They must know that it's Christ
Lazima familia yako ijue kwamba ni Kristo tu ndiye anayepatikana hapa.
is available there. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
You know.
Unajua.
You know one thing.
Unajua.
Let me tell you one thing.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Now I'm finding scripture to take your money.
Sasa natafuta andiko la kuchukua fedha yako.
Utaendaje kwa nabii mikono mitupu? Haiwezekani. Nabii utapata sababu ya nabii. Other things.
Yote hayo.
Me have never done all those things.
Sikuwahi kuyafanya hayo.
But the people, they are blessed.
Lakini watu wamebarikiwa.
People, they are blessed.
Watu wamebarikiwa.
I've never done all those things.
Sijawahi kufanya mambo kama hayo.
I've never done it.
Sijawahi kufanya hivyo.
Kwamba si ukitoa sadaka nabii utamwona nabii utabarikiwa. No, I've never done those things.
Sijawahi kusema mambo kama hayo.
But people, they are blessed.
Lakini watu wamebarikiwa.
I'm receiving testimony to testimony, testimony to testimony.
Napokea shuhuda kwa shuhuda kwa shuhuda kwa shuhuda.
One of my son is in America there.
Mwanangu mmoja kwa Marekani kule alikuwa ananifuatilia kwa mtandao wa YouTube na Facebook.
He was just following through YouTube and Facebook. He wrote the message that after following you,
Baada akaniandikia ujumbe kwamba baba, baada ya kuanza kufuatilia maisha yangu yamebadilika.
my life has changed. It has changed.
Yamebadilika.
Always I'm following those mass prayer.
Napofuatilia maombi yanayofanyika hapa, maisha yangu yamebadilika.
My life has changed. Now I have a best job.
Sasa nina kazi nzuri.
I was staying in the house of my brother,
Nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya kaka yangu.
but now I have lent my own house.
Sasa nimepanga nyumba yangu mwenyewe.
Simple.
Ni rahisi.
Very simple.
Ni rahisi sana.
Very simple.
Rahisi sana.
Truth can light.
Kweli imebeba nuru.
Truth can light.
Kweli imebeba nuru.
And the light is the life of the children of God.
Na nuru ni uzima kwa watoto wa Mungu.
You can stand up.
Unaweza kusimama.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.